Lakini ujumbe wangu ilikuwa ni kwamba watu wa NBS, sisi walimu ni mwanga mkubwa sana kwenye community. Ni siku hizi tu mambo haya yamebadilika sana, lakini community na mwalimu sana inamwamini sana mwalimu. Ndio maana kuna vijijini huko watu wajifunza kuvaa vizuri kwa kumuona mwalimu. Na ndio maana hata mmoja wa watu ambao walipata changamoto sana za ndoa, yani mwalimu wa kike, yani mwalimu yote tu wa kike ni rahisi ku attract public kwamba this is a proper person wa kuoa, kwa sababu anayevaa vizuri pale mwalimu. Lakini kitu cha msingi, na mimi nimesoma ualimu kama alivyosema balozi. Katika masomo ya ualimu, moja, mwalimu anabeba haiba. Sijafahamu kozi zingine kwamba zinabebaje ile haiba, lakini mwalimu ni haiba, uvaaji, haiba anavyozungumza, hata haiba ya nywele zake. Hawezi kuwa na nywele, sitaki kutaja makundi, hawezi kuwa na nywele za makundi baadhi. Kwa hiyo ile haiba ya mwalimu, mwalimu ni kioo, ni anapoapia hivi kwenye public ni kielelezo, ni mfano. Kwa hiyo umma huo unamwamini sana mwalimu. Na ndio maana ukimwacha mzazi, mtu pekee ambaye anakabidhiwa mtoto kwa niaba ni mwalimu. Anakaa naye kuanzia saa 1 mpaka saa 9, unarudisha nyumbani. Kwa hiyo tuliona kwamba ni kundi muhimu sana kwenye zoezi hili, wakifikiwa, wakapewa elimu, wakaelewa. Mara kadhaa nimemwona madam kwenye TV akiwa anazungumza mambo mengi kuhusu uchumi, mambo ya takwimu yale. Sasa leo watamuona mbashara.
Na naomba ili muondoke nalo, kwa sababu nyinyi ndio mabalozi wakubwa. Sensa ya watu na makazi ni zoezi la kitaifa na zoezi la kimataifa, sio sensa ya Tanzania tu. Hii ni sensa inayoenda kujibu kila kitu cha nchi hii kimataifa, na inafanyika kwa mujibu wa utaratibu wa Umoja wa Mataifa katika mzunguko wa miaka 2020. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa kuwa tumeshafanya sensa wote, sensa ni utaratibu, sio kwenda kuhesabu 1 2 3 hivi. Ni utaratibu wa kukusanya, kuchambua, kusambaza, kutunza taarifa za kitakwimu za watu wote watakaolala nchini siku kwa kuamkia sensa, zinazohusu masuala ya kijamii, kiuchumi, kimazingira. Na utaratibu huu unaundwa kwa kutumia vigezo vya Umoja wa Mataifa kwa lengo la kuhakikisha kwamba hizi takwimu hizi, taarifa za kitakwimu hizi za nchi ya Tanzania zinalinganishwa na nchi nyingine zozote zile duniani. Hizi naomba niliweke sawa sawa tu. Na ndiyo maana zoezi hili linafanyika kila baada ya miaka 10, kwa sababu wanasema kwa wazungu wanasema is a massive exercise, ni zoezi kubwa linalohitaji gharama kubwa, lakini ni zoezi ambalo ni shirikishi. Kwa hiyo ukishasema kitu ni shirikishi, hata hiyo gharama huwezi kuiona, kwa sababu kila mtu anashiriki kwa njia moja au nyingine, awe ndani ya nchi au nje ya nchi.